Wako siku ya leo. Jina langu ni Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, niko na mwenzangu wa lugha ishara Byron Abuli. Na majaji sita walioteuliwa na Rais William Ruto siku ya Jumanne wameapishwa leo katika ikulu ya Nairobi. Rais Ruto amesema serikali yake itasaidia idara ya mahakama kutimiza majukumu yake kwa njia iliyo huru. Kiongozi wa taifa pia alitoa wito kwa idara ya mahakama kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kesi za ufisadi, ardhi pamoja na kesi za kibiashara zinasikizwa kwa wakati unaofaa.
Ni siku ya Jumatano alasiri katika ikulu ya Nairobi. Baada ya kusubiri kwa zaidi ya mwaka mmoja, majaji hao sita hatimaye wameapishwa na msajili mkuu wa idara ya mahakama Anne Amadi. Majaji wane, Aggrey Muchelule, Weldon Korir Kipyegon, Joel Mwaura Ngugi na George Odunga waliapishwa kuhudumu katika mahakama ya rufaa.
I, Odunga George Vincent,
Judge of the Court of Appeal,
and to impartially do justice in accordance with this Constitution
and promoting fairness, independence, competence, and integrity within it.
Evans Makori Kiago na Judith Omange Cheruiyot kwa upande mwingine waliapishwa kuhudumu katika mahakama ya kusikiza kesi za mizozo ya ardhi pamoja na mazingira.
Without any fear, favor, bias.
So help me God.
Majaji hao sita walikuwa wameteuliwa na tume ya huduma ya mahakama miongoni mwa wengine 34, lakini wakakataliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta mwezi Juni mwaka 2021 kwa kile alichokitaja kuwa dosari ya maadili. Rais William Ruto, ambaye aliwaidhinisha muda mfupi baada ya kuapishwa hapo jana, alisisitiza kwamba serikali imejitolea kuhakikisha kuna uhuru wa idara ya mahakama.
Kenya can only be better if we become a country of the rule of law. Any other route leads to anarchy and confusion. We are all equal before the law and before our constitution. Even as president, I have limitations, and I should respect those limitations. And all other arms of government have their limitations. It is the rule of law, not the rule of man.
Pia alitaka idara hiyo kuharakisha kusikizwa kwa kesi za mizozo ya ardhi ili kuwavutia wawekezaji.
Investors can have more confidence in our country if we can dispense justice in a timely manner.
Kuapishwa kwa majaji hawa sita na Rais William Ruto kunaashiria mwanzo wa mabadiliko ambayo yatazidi kutekelezwa katika idara ya mahakama ili kuhakikisha kwamba ina uhuru zaidi na ya kwamba inatekeleza majukumu yake vyema zaidi kwa wananchi. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika ikulu ya Nairobi.